Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji ametumia fursa kumkaribisha kiungo mpya ambaye amesajiliwa katika klabu hiyo Tadeo Lwanga na kuweza kumweleza baadhi ya maneno kuhusiana na usajili wake ndani ya kikosi, lakini pia matarajio yake kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Mohamed ameweza kumwandikia ujumbe huu hapa Tadeo Lwanga. Karibu sana Simba Sports Club, Tadeo Lwanga. Tuna imani utakuwa sehemu muhimu kwenye kufikia malengo tuliyojiwekea. Kisha akautafsiri ujumbe huo kwa lugha ya Kiingereza kwa Tadeo Lwanga aweze kuelewa vizuri hichi ambacho ameweza kukisema, lakini so far ni ujumbe wa ukaribisho kutokea kwa mwenyekiti huyu wa bodi ya kurugenzi, mwekezaji ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini pia shabiki kindakindaki namba moja wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Mohamed, lakini as so far tunavyojua, baada ya taarifa ya Tadeo Lwanga kutoka kwamba amesajiliwa rasmi ndani ya Simba, inamaanisha kwamba Simba Sports Club wameweza kumfungia virago rasmi kiungo Mbrazil wa timu hiyo. Hapa namzungumzia Gerson Fraga Vieira, na huyu nyota kutokea pale nchini Uganda, Uganda the Cranes akitumikia timu ya taifa, lakini pia Vipers Express FC ya pale nchini Uganda, lakini Tanta Sports Club ya pale nchini Misri. Basi ni rasmi anakuja kuvaa viatu vya Brazil huyo ambaye ameweza kufungashiwa virago ndani ya kikosi cha Simba. Watu wengi wamekuwa wakitizama highlights za bwana huyu Tadeo Lwanga, lakini pia wamekuwa wakitizama historia yake na uwezo wake katika klabu ambazo ameweza kuzitumikia. Anaonekana kuwa ni nyota mzuri, ana uwezo mzuri, ana uwezo mkubwa mpaka kupata nafasi ya kucheza timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes, ambayo ina nyota wengi sana ambao wametoka nje ya taifa lao kwa ajili ya kusakata soka. Ni kitu kikubwa sana kwa Tadeo Lwanga, lakini hofu ni jinsi gani ambavyo uongozi wa Simba umelihando sakata la Gerson Fraga Vieira kuweza kufungashiwa virago. Mashabiki baadhi ambao wamekuwa wakihoji inakuwaje nyota akipata injury ndiyo inakuwa mwisho wake wa kutumika ndani ya kikosi cha Simba. Hiyo ilikuwa ni concern ya baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Tadeo Lwanga kuja kuchukua nafasi ya Gerson Fraga Vieira ndani ya kikosi cha Simba, ambaye tunajua alipata majeraha akiwa kazini akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Simba. Concern za hao mashabiki ambao walikuwa wanahoji kwenye mitandao ya kijamii inakuwaje Simba inatangaza kuachana na Gerson Fraga Vieira mara baada ya kupata injury ya muda mrefu na yeye kuonekana tu ameshafanyiwa upasuaji kule kwao nchini Brazil. Inakuwaje inakuwa hivyo? Madhara yanaweza kuwaje kwa upande wa Simba kutokana na tangazo hilo la kutemana na Gerson Fraga Vieira? Kwanza, wachezaji ambao wako ndani ya kikosi cha Simba wanaweza kupata athari za hili tamko hili la Simba kuweza kuachana na Gerson Fraga Vieira. Kwa sababu gani? Wanafahamu kama wakipata injury za muda mrefu, basi inaweza ikawa ni mwisho wao wa kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini pia mawakala ambao wanaleta wachezaji katika klabu ya soka ya Simba, kama tunavyojua kila msimu dirisha la usajili linafunguliwa na kila msimu timu inahitaji kuboresha kikosi chake. Kwa hiyo mawakala wakisikia taarifa hizi kwamba nyota huyu amemwagwa kikosini kutokana na sababu za injury, basi watahofia kuleta wateja wao kwenye klabu hii kutokana na rekodi hii ambayo Simba wameweza kuiweka kwa Gerson Fraga Vieira. Lakini pia wengine ambao walikuwa wanajibu hoja hizi wakaweka wazi kwamba kuna nyota ambao walivumiliwa na injury zao mpaka pale ambapo wakaweza kurecover. Ukimzungumzia mtu kama Shomari Salum Kapombe alipata injury ya muda mrefu sana pengine kuliko ambavyo ameipata huyu Gerson Fraga Vieira, lakini klabu ya soka ya Simba ilishirikiana na Shomari vyema na waliweza kwenda kumtibu ili hali alipata injury kwenye national team, yani timu ya taifa ya Tanzania, lakini waliingia gharama zao wakampeleka South Africa akafanyiwa vipimo akaweza kupata matibabu ambayo ni ya world class, yani matibabu ambayo ni ya hadhi za juu kwa ajili ya kuhakikisha anaweza kurejea kwenye ubora wake. Na Shomari alikaa nje muda mrefu.
Kuliko ambao Gerson Fraga anaweza akakaa, na aliweza kurejea ndani ya Simba na mpaka leo tunamshuhudia Shomari anatwanga ndani ya kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Hao ni baadhi ya watu wengine ambao wamejibu hoja hizi za Gerson Fraga Vieira kuweza kutemwa ndani ya kikosi cha Simba. Sasa ukweli uko wapi kuhusiana na hizi? Wengine hoja zao nimekuzungumzia hapo awali kwamba kwa nini anatemwa ili hali amepata injury. Wengine wanatolea mfano wa Shomari akipata injury Simba waliweza kumhold na kuwa naye mpaka kipindi ambacho ameweza kupona majeraha yake. Lakini ukitizama kwenye swala la Gerson Fraga Vieira, kama mimi nilielewa maelezo aliyotoa boss wa Simba, aliweza kuzungumzia swala la kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba baina ya Gerson Fraga Vieira pamoja na klabu ya soka ya Simba. Ilielezwa mwanzoni baada ya msimu kuwa umemalizika na dirisha kubwa kufunguliwa kwamba Gerson Fraga Vieira alikuwa na matatizo ya kifamilia na alitaka kuvunja mkataba wake ili aweze kurejea pale nchini Brazil kwa ajili ya kuendelea kuitunza familia yake. Kama unakumbuka dirisha kubwa lilivyofunguliwa, na ilikuwa ni pressure kubwa sana kwa wanasimba ambao pengine walikuwa wana pressure kwa nini Gerson Fraga Vieira aweze kuondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto hiyo, na viongozi wa Simba waliketi naye chini na kuweza kulimaliza swala lile. Sasa baada ya swala lile kumalizika, pengine akaja akapata injury sasa ambayo inamweka nje kwa muda mrefu, pengine akarejea kwenye wazo lake lile la mwanzo ambalo alikuwa na wazo la kurejea nchini Brazil pale kwa ajili ya kuendelea kuitunza familia yake, ambapo kama tunavyojua baada ya kurejea katika kikosi cha Simba aliomba ruhusa tena ya wiki 3 ya kuweza kurejea pale nchini Brazil kwa ajili ya kumtizama mke wake ambaye alikuwa amejifungua na alikuwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo baada ya hapo alirejea tena ndo akapata injury hii katika mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Biashara United. Kwa hiyo unaweza kuona kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia ya Gerson Fraga Vieira na familia yake, akiwa na changamoto nyingi sana kwenye upande wa familia yake. Kwa hiyo pengine nachokiwaza mimi, walifikia makubaliano kwa ajili ya kuvunja mkataba, lakini watu wengi wanatafsiri kwamba pengine Simba waliweza kuvunja mkataba kutokana na injury pekee. Hapana, pengine walifikia makubaliano kutokana na matatizo ya kifamilia ambayo Gerson Fraga alikuwa nayo, na sasa amepata matatizo mengine ya kiafya binafsi yake na ataweza kukaa nje kwa muda mrefu. Kwa nini wasitoe nafasi hiyo kuweza kumruhusu aweze kurejea nchini Brazil ili aweze kuanza maisha yake mapya ya kuitunza familia yake, lakini pia kuweza kuendelea na matibabu ambayo atakuwa amepatiwa. Lakini mlango unaweza kawa wazi, pengine akipata nafasi tena anaweza kuja kutumika katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Wewe nipe mawazo yako. Mimi hayo yalikuwa ni ya kwangu na baadhi ya mashabiki ambao nimesoma concern zao kwenye mitandao ya kijamii. Unahisi swala la Gerson Fraga Vieira kuweza kumwagwa ndani ya kikosi cha Simba lina sura gani kwako? Unahisi ni makubaliano ya pande zote mbili ama Simba wametumia fursa hiyo ya kupata injury kuweza kumwaga ndani ya kikosi?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.